Mpaka wale ambao wanawaaminia wametoa taarifa kwenye ili sakata, mpaka wale waandishi ambao wanaaminika na mashabiki wa Simba wamekataa. Yaani kwa nini inakuwa ni vigumu yani kuamini kwamba bana anaondoka coach Fadlu? Why imekuwa hard kiasi hicho? Na kumbuka, mind you, Fadlu hajashinda chochote. Sawa bana. Fadlu hajashinda chochote na hajashinda kwenye zile element za kocha kuwa bora kwenye ule Usimba na Uyanga. Coach Fadlu kazidiwa na makocha wote waliopita Yanga. Si ndio kweli? Awe interim manager, awe manager ambaye ni permanent, amekuja Hamdi Miloud kabeba ubingwa mbele ya Fadlu. Fadlu kapigika kwenye first game Yanga dhidi ya Simba mbele ya Roman Falls. Why imekuwa vigumu kwa mashabiki wa Simba kuamini kipindi ambacho wanaaminia coach Fadlu hajawapa chochote?
Mimi naamini Simba kwa fans wanaweza kuwa na imani kubwa kwa baadhi, wengine wakuwa na imani ndogo kutokana na kile ambacho Fadlu labda amekionyesha akiwa Simba. Lakini mimi binafsi yangu naamini kwamba Fadlu alikuja kuitengeneza Simba. Alikuja ni kocha ambaye anakuja kutengeneza project ya Simba, na binafsi nimeona kabisa kwamba Fadlu kwa kiasi fulani alikuwa anaenda kufanikiwa kuiandaa ile Simba ambayo itakuwa ya ushindani.
Okay.
Hawa Simba ambao sisi tunawaona walikuwa wakicheza ligi ya mabingwa wakiishia hatua ya I mean robo finali. Lakini Fadlu ameenda shirikisho, amefika paka finali. Kwa hivyo ni kocha ambaye bado mimi naamini asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba mioyoni mwao wote wanaumia kama kweli Fadlu anaondoka kwenye timu yao, kwa sababu walikuwa bado wanamuamini kwamba ni kocha mzuri, licha kwamba kwenye michezo dhidi ya Yanga alikuwa akipoteza. Hata ukiangalia ubingwa wa ligi ameukosa msimu jana kutokana na kuzuiliwa na Yanga. Kwa hivyo kwa mashabiki ambao wanajua football, unajua sio kila mshabiki anajua mpira. Wengine ni watu ambao wao wanapenda tu kuona timu ikifanya vizuri.
Wazi.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanajua mpira wakiitazama Simba ilikotoka na ilikofikia, naamini wanakuwa na matumaini makubwa sana na Fadlu. Kwa hivyo hata ukiwaletea taarifa kwamba Fadlu kaondoka, bado wanakuwa na imani ndogo sana, na ndio maana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba waamini kabisa kwamba Fadlu ameondoka kwenye timu yao.
Kama alitoka kwenu, utakuwa umeona sasa amekwisha kupata experience halisi na joto la mashindano jinsi lilivyo. Akitoka kwenye ukanda namba 1 kwa soka la Afrika, kwa maana Afrika Kaskazini, akiwa kama kocha msaidizi, anakuja kwenye ukanda namba 3, ukanda wa kusini wa jangwa la Sahara, kwa maana Tanzania, anakuja kuchukua timu kuipeleka fainali, lakini pia anakuja kushika nafasi ya pili kwenye ligi. Wakitazama status ya kocha Fadlu Davids, wanaweza wakamtazama kama ni mtu ambaye anaweza kuwafikisha wao nchi ya ahadi, kwa sababu tayari atakuwa anajua falsafa ya timu ya Raja Casablanca, atakuwa tayari analijua soka la Morocco kwa sababu amekutana nao hata kwenye mechi za kimataifa kwa maana ya RS Berkane. Kwa hiyo kwenye 1 na 2 lazima wagundue hivyo, anawezekana ni chaguo lao sahihi.
Yeah.
Lakini tukirudi kwa upande wa Simba, nafikiri kwa miaka miwili ya hivi karibuni kama sio mitatu, inawezekana wamepitia kwenye nyakati ngumu sana. Wameondoka watu ambao mashabiki na viongozi walikuwa bado wanahitaji nao, na mashabiki inawezekana walikuwa wanawapenda sana. Tunakumbuka aliondoka Jonas Mkude, yakazungumzwa maneno mengi sana. Akaja akaondoka Clatous Chota Chama, ilikuwa kama la Fadlu, kila mtu anaomba isiwe kweli kama Chama anaenda Young Africans. Lakini kabla hawajakaa sawa, anaondoka Mohamed Hussein ambaye inawezekana alikuwa ni mtu ambaye kwa amekwisha kusimika imani yake kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba. Katikati ya michuano ndo ligi inaanza, kocha alikuwa pre-season, kocha amesajili yeye, na inawezekana alikuwa wana matarajio makubwa kutokana na namna ambavyo wamesajili, kwa sababu ukitazama performance ya Simba msimu uliopita mpaka kufika kwao fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kushika nafasi ya pili kwenye ligi, kuishia nusu fainali ya CRDB Federation Cup, ukija kujumlisha na sajili ambazo zimefanywa kwenye kikosi, tayari kila mtu anakuwa na picha ya kwamba inawezekana wakaperform zaidi ya msimu uliopita.
Okay.
Na kocha ambaye wako naye sasa hivi taarifa zinakuja kwamba anaweza akaondoka. Inakuwa ni vigumu kuamini na inakuwa ni vigumu pia kukubaliana na matokeo, kwa sababu ni mtu ambaye anaondoka katikati ya anaondoka wakati mashindano ndo anaenda kuanza. Hawana muda wa kupumua, hawana muda wa kutafuta mtu mwingine, na inawezekana mwalimu mwingine akaja na changamoto zingine za kwake kama vile kutowajua wachezaji, lakini pia kuharibu pia namna ambavyo timu imekwisha kutengenezwa na mwalimu aliyepita. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto sasa namna gani ambavyo uongozi wa Simba unaweza ukamtafuta kocha ambaye anaweza akaja akacatch up vizuri, lakini pia akaja akawa na mpango kazi maalum wa kuhakikisha anashinda huku anaendelea kuwafahamu wachezaji wake ni kwa namna gani wanaweza wakampatia kile kilicho bora.
Kwenye hicho ambacho amekizungumza Lissu.
Kama unashindwa kuweza kumwekea kocha mazingira ambayo ni smooth katika yeye kuweza kufanya kazi yake, tafsiri yake ni kwamba kuna vitu atakavyoanza kuona kwamba havimfevi au havimpendelei tena ndani ya klabu yako. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba baada ya kichapo cha Simba walichokipata cha bao 1-0 kutoka kwa Young Africans, hicho ndio kilichoweza kuleta fukuto jipya kuhusu hatima ya klabu ya Simba na Fadlu Davids.
Kwamba inakuwaje kocha amepoteza game.
Unajua, yeah, sasa ukishamwekea tu kocha mazingira ya pressure katika kuweza kuifanya kazi yake. Kwa mfano, na hiki naweza nikakisema kwa ufasaha sana kwamba kwenye klabu yoyote ile ili iweze kufanya vizuri, hasa kwa Simba kwa sasa, mimi ninachotaka labda ni washauri, kama kuna kitu ambacho wanatakiwa kukifanya sasa hivi ni kuondoa pressure zinazopatikana ndani ya klabu yao, hasa kwenye uongozi, sio kwa wachezaji.
Ila Fadlu kawaandaa, lakini yani unajua tofauti wa hicho ambacho kinaendelea kwa Fadlu na Simba ni kwamba Fadlu amevunja mkataba, sio Simba amemfukuza.
Yes, sio. Kwani yani nilisikilize vizuri. Kwa nini kocha atake kuvunja mkataba? Sio
Sababu alizosema ni usalama wake, sawa, baada ya maneno ambayo lakini viongozi pia kugawana kuhusiana na yeye, yani hawamwamini.
unaona anachokizungumza sasa. Sasa ndio nachotaka sasa kukizungumza hapa kwamba ndani ya klabu, kwa mfano sasa hivi kinachoisumbua Simba kuna makundi katika huo uongozi. Kwa mfano kuna kiongozi anayekubali kazi ya Fadlu Davids na kuna viongozi wengine wanaamini kwamba Fadlu Davids sio kocha anayetosha kuifundisha Simba kwa sababu ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata na mpinzani.
Vyao bado hautishi vile vile kusema Azam wanaweza wakakutana na mfupa mgumu. Nafikiri njia yao inaonekana ni rahisi, lakini mwisho wa siku unakuja kusema huu ni mpira wa miguu, lolote inaweza kutokea. Kwenye makaratasi tukiwatazama Azam ndani ya kiwanja wana quality ambazo zinaweza zikapambana na zikakupatia matokeo kwenye klabu yeyote ile kati ya zile mbili ambazo wanaenda kukutana nazo.
Yeah.
Lakini tukirudi kwa upande wa Singida Black Stars, of course walituonyesha miongoni mwa game nzuri sana namna ambayo timu zote mbili zilikuwa zinapishana.
Yeah.
Yaani mimi nilikuwa naangalia game ya Singida, kuna muda nilikuwa natazama hivi, kuna muda walikuwa wanapambana na Rayon Sports, wanapishana namna ambao wanaweza wakacompete. Kwa hiyo kuna muda pia uwepo wa watu kama kina Clatous Chota Chama, Khalid Aucho wanaweza wakawasaidia sana Singida Black Stars walau kufika na wao makundi kama wanaweza wakajipanga vizuri kuelekea huko.
Ile kauli ambayo ilitoka kundani kwamba amuzioni timu zote makundi,
Mimi sikuwa katika huo muktadha wa kusema sioni.
alizungumza kocha Yusufu hapa.
Lakini kocha alisema hivi.
Mi bado naamini kwamba hatuzioni zote makundi.
Kuna mmoja
Yaani bado naendelea na huo
Yeah, tuache.
Au tuweke doubt kwa mmoja wao kati ya
msimamo.
Lakini
una
hawa wanne.
tuache wacheze.
wasiwasi kwamba
Yaani kuna mtu ambaye mimi simuoni makundi.
Mimi nafikiri tuache wacheze.
nani huyo?
Kuna mtu simuoni makundi.
Yeah.
Lakini niwaambie tu kitu kimoja.
Ila mimi na mashaka na Simba.
Mimi kwa Lissu mimi napingana naye. Ameniambia kwamba Saaduni, yani Jephte Kitambala bora hawezi kuwafikia kama wakina Saaduni, hawezi kuwa na performance kama ya Saaduni.
Lissu amesema hivyo.
Yaani mimi kwa namna ambayo naangalia mpira.
Kasema hiyo kauli kwamba akiwa Azam.
Nilikuwa nasikiliza wapi Lissu?
Mimi nikiwa naangalia mpira, walau Saaduni sio kitamba la bora.
Umetoa hiyo kauli Lissu?
Saduni
Yaani mimi nimuulize swali kwamba una benchi sasa,
ni mchezaji wa kawaida sana Saduni.
Yeah.
una Saaduni, sio benchi. Yaani sasa una game.
Yaani inabidi nipange moja.
Una namba 9.
Sema sisikilizi unajua eh.
Una namba 9, una Saaduni, una Kitambala.
Umetoa hiyo kauli Lissu.
Wewe kama kocha sasa unaanza na Saaduni au unaanza na Kitambala? Kati ya hao watu wawili.
Mimi binafsi huwa sipendelei sana striker ambaye anasimama pale juu.
Upendelee
Napenda walau striker anayekuja chini kuchukua mipira.
sasa mimi
Kwa hiyo mimi nitachagua kwenda na Saaduni kwa sababu walau anaweza kupiga chenga.
na Saaduni.
Hivi mara ya mwisho Saduni kufunga bao ni lini ilikuwa?
Mimi
Jephte Kitambala ana faida nyingi uwanjani.
Kufunga bao ilikuwa lini mara ya mwisho?
Ana uwezo wa kuruka akafunga goli kwa kichwa.
Yeah.
Ana uwezo wa kufunga goli kwenye mazingira yoyote yale magumu. Jephte Kitambala ni aina mastreka wajanja wajanja sana. Kama unabisha katika hilo, muangalie katika fainali za CHAN kile alichokionyesha.
Of course.
Lakini pia yule Jephte Kitambala ni mtu ambaye muda wowote yule ni go-getter, muda wowote ule anaweza akakufunga bao. Wewe ukidhania pengine labda ni offside.
yani zipatikane nafasi tatu afunge moja
Jephte Kitambala, Saaduni unaweza ukampa nafasi tano.
Saduni hata hizo tatu akakosa zote.
Unaweza ukampa nafasi tano.
Hata tano.
Yaani
Lakini
Hata tano.
zote akakosa.
Jefte anaweza akabaki na golikipa akamfunga.
na akakosa.
Mimi sawa, lakini ana uwezo wa kubaki na golikipa akamfunga.
Juzi alibaki naye akakosa.
Lakini Saaduni una uwezo wa kumpa clear chance tatu Akabaki na golikipa zote akakosa. Kwa sababu gani?
Afu ana mambo mengi sana.
Ana utayari.
Kwanza
Ana mambo, yani yule sio finisher mzuri eti kwamba ukamtegemea kwamba mimi nina Saaduni sasa huyu hapa ni 100%.
Anamaliza kazi.
Na ndio maana mimi nilishangaa hata national team wanaitwa watu kwa vigezo gani? Kuna watu unawaacha au waiti national team. Unaweza ukamwacha Ismaili Mgunda, wote performance mechi ya Mashujaa na Mtibwa kaonyesha ubora wa hali ya juu sana.
iko slow.
Sasa Mtibwa iliyoshuka daraja.
Unamwachaje mtu kama
Yaani Mtibwa iliyotoka kupanda daraja.
yuko Mashujaa. Lakini Ismaili Mgunda, unajua mchezaji, yani kuna timu ilishapanda daraja, sawa?
Issue sio kushuka daraja, ana uwezo gani huyo mchezaji kwenye hiyo timu?
Ilishapanda daraja ikaja ikachukua ubingwa wa England, sawa?
Of course.
Kwani Ipswich ilishuka daraja lakini Delap akaenda Chelsea?
Kwani sasa mimi siwezi nikasema timu ukishaona
Sasa timu za Ulaya huwezi ukazifananisha na Afrika.
Hapana, hatuzungumzi hivyo, tunaangalia potential kwanza.
inacheza Premier League.
Mchezaji ana potential gani?
Mtibwa hakuna mtu ambaye haijui.
Mchezaji ana
Yeah, of course.
Mtibwa ni timu ambayo ina wachezaji wenye experience wengi,
potential gani? Potential ya mchezaji.
Yeah.
ni timu ambayo muda mrefu ilikuwepo katika ligi, japo inakuja kama kwenye mazingira mapya, lakini tayari Mtibwa huwezi ukasema yani kuona uwezo wa mtu.
Yaani
Unajua mimi nawashangaa watu. Yani una tofauti na yule mtu anayesema anapiga hat-trick mechi ndogo. Sasa hiyo mechi ndogo kapiga hat-trick, akikutana na wewe anakufunga goli 2, anakufunga goli 1, bado unasema sio mchezaji mzuri. Kwa hivyo mimi nakwambia una Ismail, hata huyo Ismaili Mgunda na Nasoro Saaduni, huwezi ukaanza na Saaduni ukamwacha Mgunda nje. Amini ninachokwambia, kutokana na aina ya upambanaji wa Ismaili Mgunda.
Ila inabidi umekunywa chai Lissu. Saaduni na Jefte Kitambala.
Hapana. Yaani mimi Jeff Kitambala, mimi
Come on. Kwa vigezo gani? Vigezo gani?
nilipomuona tu Jeff Kitambala nikaikumbuka kauli ya Josephat Masawe, alisema kwamba yeye hata akipewa nafasi ya kusajili Manchester United anaweza akasajili wachezaji wazuri. Mimi mwenyewe naweza nikasema nikipewa nafasi ya kusajili Azam siwezi nikamchukua mtu kama Jeff Kitambala bora. Seriously.
Kwa sababu yani mimi unajua mimi yule sio mzito.
Yaani mimi striker mzito kiasi kile ambaye anaweza kukutana na matukio walau matatu akashindwa kuwin battles walau mbili.
Yule sio mzito. Romelu Lukaku, unamwona Lukaku?
Lukaku na Jefte Kitambala bora nani mzito?
Sasa yani walau Lukaku kamfananisha na mtu kama Ismail Mgunda.
Hapana.
Kwa kweli mimi nakwambia, kwa sababu ukiangalia
Ai bana, alimshika kijana wetu amwachie huko.
Ismail Mgunda.
ukiutazama mwili wa Lukaku na Ismail Mgunda walau unaendana, sio Jeff Kitambala bora.
Ulimshika?
Yaani mtu
Unajua tatizo pia ni kwamba sioni namna namuelewa Lissu, lakini unajua kimtazama Saaduni, mimi maybe kama angekuwa na performance ya alivyoanza ndani tu ya Azam, alivyoanza alikuwa unamuona kama wow, hii talent ya wapi imetokea tena wapi, anajitafuta, lakini still kadri ya muda unavyozidi kwenda ni kama hakuvutii kumtazama kama ilivyokuwa mwanzo.
Yeah, of course. Anajitafuta, of course, unaona kadri anapokuwa unazidi kwenda.
Kwa hiyo mtu aliye prove anakuwa ana kitu cha tofauti sana na yule ambaye anachelewa kuprove. Ndio kitu ambacho kinamkuta kama Saaduni.
mimi nafikiri kwa Saaduni
Yaani nimwambie Lissu kitu kimoja kabla hujasema Lissu. Yaani hakuna kocha yoyote duniani anataka kuwa na striker ambaye sio mpambanaji. Jephte ni striker mpambanaji.
yaani Saaduni sio mpambanaji.
Striker ambaye muda wote anawafanya mabeki wanakuwa busy.
Kwani rekodi za Kitambala wewe umezifuatilia ukizilinganisha na za Saaduni?
Nimezifuatilia. Nafikiri Jeff Kitambala ana rekodi nzuri.
Sasa hiyo ndio nini sasa?
Amefunga magoli 12, ameshika nafasi ya pili kwenye ufungaji wa magoli.
Kwa hiyo ni nini? Hiyo inamaanisha nini?
Ibana.
Lakini
Hiyo inamaanisha nini? Hiyo nayo izungumza wewe, hiyo records inamaanisha nini?
Lile ni zao la Don Bosco, ajue Don Bosco ndo hawezi akatoka mchezaji mbovu.
yani ile
Hatoki mtu mbovu pale wazee.
mimi nazungumzia Saaduni.
Mchezaji hana records. Sasa kama mchezaji hana records, kwa nini unamweka awe bora kuliko mwenye records?
Sasa kama mchezaji anabakije Azam na mwingine.